Mkabaji, alafu Akaminko pamoja na Faisal wanakuwa wanacheza juu wakiwa na kazi kubwa pia ya kuichezesha timu, kuiongezea ubunifu eneo la mwisho, kwa sababu wanafanana. So the problem ni kwamba immediate wanapokuwa wamepoteza mpira, namna ambavyo wanawahi kurudi kwenye spaces, hiyo ndo changamoto yao. Kwenye hiding space ndo changamoto ambao Azam wako nayo, wanaruhusu sana mipira kupita kwenye eneo lao na kwenda kwenye eneo lao la defense. Hiyo ndo changamoto kubwa, lakini ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji wana wachezaji wengi wazuri ambao uwezo ni mkubwa.
Okay.
Unamzungumzia mtu kama Sop, unamzungumzia Prince Dube mwana mfalme, moja ya wachezaji ambao ukifanya mistake hususan kwenye movement, mipira ambayo ni ya kukimbia, ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Lakini kingine ambacho nikuja kuobserve kwa Azam, angalau ndo sasa wanaanza kulitibu tatizo. Walikuwa wanashinda kukaba kwenye high block, kwamba walikuwa wanakosa watu ambao timu ikipoteza mpira wakati imekwenda kushambulia, wanawezaje kukaba, kukabia juu, kuchukua mipira. Hiyo ndio ilikuwa shida. Lakini naona uwepo wa Faisal ambaye pia ana element ya ukabaji kutokana na role yake toka mwanzo kwamba alikuwa anacheza kiungo mkabaji, naona sasa taratibu anaanza kulitibu. Lakini Akaminko pia ambaye ana element pia za ukabaji, unaona wameanza kuwa wanafanya hiyo kazi, na kwa muda ambao ligi pia imesimama kupisha michezo kadhaa, hususan hizi mechi za CAF na muda ambao ulikuwepo pia kuna kitu kinaweza kuwa kimeongezeka kwa Azam katika namna ambavyo wanaweza kuwa wamefanya study bora kukabiliana na Yanga. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana leo kati ya Yanga na Azam. Lakini ukiachilia mbali pengine ufundi ambao nijaribu kuzungumza kwa maana ya technique na tactics, kitu kingine ambacho kinahitajika zaidi ni ile tunasema commitment ya mchezaji mmoja mmoja na namna ambavyo watajengewa spirit sasa na motivation ya watu wa nje. Kwa maana gani? Ukiangalia Azam anahitaji sana kushinda mchezo wa leo, lakini pia ukiangalia Yanga pia wanahitaji kushinda mchezo wa leo. Kwa nini? Wana mechi mbili mfululizo ambazo zinaonekana kuwa ni mechi ngumu. Baada ya leo wana mechi tarehe 27 dhidi ya Singida kwenye uwanja wa Mkapa, pia wako nyumbani. Moja pia ya mechi ngumu, of course Singida kuna namna ambavyo wameimprove, nimeona mechi yao ya mwisho wanacheza na Namungo, kuna mabadiliko makubwa ambayo yameonekana. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Yanga anahitaji kuweza kutetea ama kuendelea kuishi kwenye ule ubora wake ni pamoja na kushinda kwenye michezo migumu kama hii. Lakini pia Azam ili kuirejesha ile winning moment na kujaribu kuendelea kutengeneza hali ya ushindani, anahitaji kushinda mchezo mgumu kama huu ili uweze kumtengenezea ile ari bora ya namna gani ambavyo anaweza kucompete kutafuta kupambania ubingwa. So ni game ngumu sana ambayo ukiniambia mimi kwenye makaratasi nawapa of course Yanga kwa sababu wako nyumbani, nawapa asilimia 60 ya kushinda, wakati nawapa asilimia 40 Azam ya kupata ushindi.
Ya ushindi. Japo lolote linaweza katokea kutokana na namna ambavyo wapo.
Yes. Yeah, japo anything can happen, lakini sioni kama mechi itakuwa na sare game ya leo.
Okay.
Yanga, yes, Yanga na Azam.
Lazima kuna mmoja aondoke na ushindi. Na Yanga umempa asilimia 60.
Yeah, nimempa asilimia 60 kwamba ana possibility ya kushinda kutokana na namna ambavyo timu yake always imekuwa imebalance.
Okay. Oh yeah.
Naonekana pia ni wagumu sana kuwafunga.
Chimi, tuwaguse ndugu zetu bana wa Namungo.
Naam.
Namungo wana shida gani sasa hivi? Takriban kocha wa tano huyu anaondoka. Shida iko wapi na pengine ni nini ambacho kinafanya makocha wakifika Namungo pale wasketi kwa muda mrefu?
Maana yake tunasema ni kocha wa tano Cedric Kaze baada ya jana kuwa ameandika barua kuachana na Namungo, anakuwa ni kocha wa tano katika makocha ambao wameondoka katika ligi yetu ya Tanzania. Kuna kila mtu ameondoka kwa namna yake.
Okay.
Zuberi Katwila aliandika barua yeye ya kuacha kazi, nadhani ni dili ambayo inasemekana kwamba anaweza kaenda kwenye timu yake ya zamani kwa maana Mtibwa Sugar. Lakini Cedric Kaze jana baada, of course juzi, baada ya kuwa amepoteza mchezo wake mbele ya Singida goli 3, of course ilikuwa goli 3-2, ameandika pia na yeye barua kama ameamua kujiuzuru kuifundisha klabu ya Namungo. Lakini kuna Habibu Kondo ambaye pia alikuwa kwenye kikosi cha timu ya Mtibwa Sugar naye pia kaondoka. Kuna Ernesti ambaye alikuwa anainoa klabu ya Singida pia naye aliondoka kabla ya Mwalimu Hans naye kuondoka kutoka kwenye klabu ya Singida. So tunafanya idadi ya makocha watano ambao wameachana tayari na timu. Kwa Kaze nafikiri ilikuwa ni sahihi kuondoka. Ilikuwa ni sahihi kutokana na namna ambavyo ameiongoza Namungo. Wakiwa nyumbani kwao hawana takwimu nzuri ya kupata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. Mechi ya kwanza wanapoteza, mechi ya kwanza tu mbele ya JKT wakaja kutoa sare ambayo na yenyewe ilikuwa ni sare ya kimagumashi sana, mechi yao dhidi ya KMC. Lakini pia mwenendo wao hata katika michezo kadhaa ambao wamecheza away ilikuwa ni changamoto. Nilipata wasaa wa kuzungumza na mwalimu Kaze.
Nafikiri moja ya changamoto ambayo bado imekuwepo ni ile makocha wengi hawapati room ya kufanya usajili.
Okay.
Bahati mbaya alikuja, yes, sio kupangiwa pase, lakini ni kwamba aliikuta tayari timu
Wanapangiwa kwa maana hiyo.
Imeshafanya usajili.
imeshafanya usajili na aliungana nao wakati wako Black Rhino pale Manyara, I mean Karatu mkoani Arusha. Amekuta tayari timu ipo. Kwa hiyo maana yake kwa kuwa amekuta tayari timu ipo na alikuta akawa hana room ya kufanya usajili, ni kwamba ilimlazima atumie rasilimali zilizopo. Ukiangalia mwalimu alikiri kwamba timu yake ina changamoto kwenye maeneo kadhaa ikiwemo nakumbuka nafikiri usajili pekee ambao ameufanya yeye akiwepo ama umefanyika yeye akiwepo ni yule center back Derrick, nani anaitwa Derrick kama sijakosea, Mganda, ndo ambaye usajili umefanyika akiwepo. Timu yake ameikuta ikiwa ina changamoto kubwa kwenye namna ambavyo inaweza ikatengeneza nafasi. Amekosa playmaker kwenye timu yake, lakini wakati anaingia pia alikutana na timu ambayo ilikuwa na changamoto kwenye striking force. Wachezaji almost watatu wanaocheza eneo la mbele wote walikuwa na injury. Kevin Kongwe Sabato, walikuwa na yule Fabrice kama sijakosea, Ngoi wa Ngoi, mchezaji walimsajili kutoka Tabora ambaye hata bench tu sasa haonekani. Of course Leliant Lusajo pia na yeye alikuwa na injury. Huyu ni wachezaji watatu ambao ndio wachezaji tegemewa kwenye eneo la ushambuliaji. Ikamlazimisha sasa kuwa anatumia force number 9. Pius Buswita ndo akawa anatumika kucheza kama namba 9. Lakini kuna muda anacheza Hassan Kabunda kwenye mechi mbili za mwanzo. Kwa timu yake ikawa ina struggle sana kwenye upatikanaji wa magoli. Lakini si hivyo tu, kwenye utengenezaji wa nafasi timu ikawa haina playmaker, na alikiri hilo kwenye moja ya interview ambayo personal nilizungumza naye, akasema ni kweli timu yake haina playmaker, so analazimika kuanza kutengeneza apate mtu ambaye anaweza akacheza kwenye eneo hilo. Lakini ukirudi nyuma kwenye defensing, eneo la midfield, katika mtu anayemtegemea kukaba Hamisa Halfa Nyenye, mimi namuitaga Msafi, amecheza nafikiri mechi moja kama sio mbili, na mechi moja ndo akacheza kuanzia mwanzo, lakini mechi nyingine aliingia kwenye kipindi cha pili.
Sababu
Maana yake ni kwamba timu yake kwenye eneo la midfield ina wachezaji ambao yawezekana hawawezi kumeet ile kasi ya kucheza. Yeye anapenda timu icheze, lakini ana wachezaji ambao wana umri wa miaka 30 above. Unamzungumzia Chumvi Domayo, unamzungumzia Rasto Nyoni, unamzungumzia Jacob Masawe kaka yangu, umenielewa? Hawa ndio wanacheza eneo la katikati.
Tayari wote ni ejigo.
Ukiangalia hawa umri wote of course umetembea.
miaka 30.
Na plus
Of actual, yeah, lazima ukiwatazama tu wale bila hata kukutajia umri utaona hilo.
mtu kama Erasto Nyoni, Chumvi ambayo umemtaja hapo, Chumvi sijui nani.
Yes, age kama imetembea, umeelewa? Lakini angalia pia kwenye eneo la defense line. Eneo la defense line pia mwalimu amekuwa na rotation sana. Minza Criston amecheza mechi iliyopita kwenye upande wa fullback. Lakini alikuwa anacheza Hashim Manyanya ambaye tunamfahamu Lusu, wewe mwenyeji kidogo Lindi. Manyanya ni winga actual, na of course amekuwa akitumika kucheza kama fullback. Kwa hiyo bado kuna hiyo changamoto. Nakumbuka mechi ya kwanza mwalimu Kaze wakati anaenda kuifundisha Namungo mechi yao ya JKT alikuwa na kikosi chake. Mechi ya pili anacheza na KMC akaamua kuweka wachezaji ambao ni wazawa, angalau wanajuana, akawaweka, lakini bado hawakumpa matokeo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Kaze yawezekana si kwamba ameshindwa kudeliver yeye kama yeye, nadhani pengine rasilimali ambazo amezikuta ameona ni kwamba haziwezi zikampeleka kule anakohitaji.
Ndio zimemwangusha. Anakohitaji. Hapo hapo Chimi, ni muda sahihi wa yeye kujipima kwa kuresign mapema hivi, au ilitakuwa angejipa muda walau hata msimu mmoja,
Naam.
Yeah.
au tungemuona hata kwenye mechi walau 20 hivi? Mechi 6 si nyingi sana na si ndogo sana. Ni sahihi muda ambao ameondoka?
Ya, bahati nzuri ni kwamba ukisikia kocha kwa wenzetu Ulaya mtu anaweza akafukuzwa, sio? Lakini kwetu sisi imekuwa ngumu sana mwalimu kufukuzwa. Kuna kauli fulani inatumika. Kauli ambayo inatumika ni kwamba wamefikia pande zote mbili, wameridhiana.
Maridhiano.
Ni katika namna nafikiri ya kulindiana heshima na CV.
Okay.
Na nadhani hata wao mabosi wa Namungo waliona mwenendo wa timu unavyokwenda.
Oh yeah.
Lakini pia mwalimu lazima utazame unaona nini mbele. Yawezekana umeimplement kitu chako kwa wachezaji, bado wanashindwa kukupa unachokihitaji. Sasa unaweza kuwa unavuta muda, lakini mwisho wa siku ukaendelea kuharibu zaidi. Kwa mimi binafsi kwa upande wangu naona ni maamuzi sahihi ya mwalimu kuondoka, si kwa sababu kuondoka sehemu moja haimaanishi kwamba mwalimu ni mbaya.
Okay, sawa.
Anaondoka sehemu kwa kuona kwamba nimeshindwa kumatch. Wako makocha wakubwa wamewahi kufundisha vilabu lakini wakashindwa kwenda navyo, sawa, ni kutokana na watu waliopo, na unatazama pia kwamba nini ambacho nakiona. Wachezaji yawezekana wanahitaji kusikia pia sauti nyingine mpya kutoka kwenye dressing room.
Yeah.
Kwa hiyo ni sahihi mwalimu kuondoka.
Bana Chimi, hayo mengine tutakuja kutupa kwenye Sports Planet. Muda si rafiki sana. Bana.